Welcome to this podcast. My name is Boniface Otieno, a TV producer, director, media consultant, and a media educator. I am into the multimedia business, specifically media education, videography, and content creation. I have created and implemented the coming to life of live TV shows and documentaries with Ikinai Creatives Media, which I am the executive producer. I am passionate about sports, be it hockey, be it athletics, be it rugby, be it basketball, indoor games, as well as mixed martial art. But fortunate enough to have played field hockey for over 10 years now at a semi-professional level for Stingers Hockey Club, which is a hockey club within the Technical University of Kenya, and also being my parent club on a semi-professional level. I have also played for Impala Hockey Club, which is a self-sponsored club. I am currently in the process of joining and yet another university team, information which I will indulge with you once everything is in place. So on to why this podcast. Getting older, the need to do extra. Pressure to be something, to be someone in life is a constant and are ever immense. Worse than, few people you know have been lucky enough to land jobs or move to other teams. Your circle of friends tend to get thinner. They might not cut you out, but the relationship tends to fade. This gave birth to the idea to have conversation with various friends and stakeholders in the sport and in the sports scene. Hockey, where I have 10 years background, was only the logical and perfect opportunity to kickstart this new road of conversation, discovery, reflection, friendship, and of course, try offer workable solution to a myriad of challenges that are personal, some are collective to sportsmen and women in the country. Off Pitch Podcast will emphasize the experiences of sportsmen and women on the pitch, with conversations centered to development of the pitch, to evoke a sense of excitement and immediacy, while also highlighting the podcast focus on local sports in Kenya and in Africa, and the engagement we can get to have with various stakeholders. Today, I am joined by Super League winners in 2016, mind you, the last to win the National League before the restructuring of the Kenya Hockey League to only include 3 divisions in the main competition. They are also the KUSA National Champions with Technical University, friends and teammates we have aged and grown with in the sport. So, today I'm joined by Moses Obushuri, my former captain and an architect in training, and Bradley Wawire, an assistant captain and an engineer in training. Brad is running a little late, but here with me is Moses Obushuri. So we just kickstart the conversation as we wait for him to arrive. Welcome, Moses.
Lace up your boots, hold on to your sticks. This tour of the turf is unlike any other. Welcome.
Off Pitch Podcast.
So getting older, there is extra constraint or reminder to lead a consistent life, or constantly questioning and having reflection on what you do. How can you make impact about it? So it's only natural to do the same in this podcast. So on this first episode, we are giving birth to an idea, a conversation with various stakeholders in the sports scene. Kicking us off will be hockey, where I have a 10, 15 year background. Crazy. Give us a perfect opportunity to kickstart on this road of conversation, discoveries, reflection, and even building of friendship. So we're trying to also offer a workable solution to a myriad of challenges, which are personal, some are collective, but all of them are revolving around sportsmen and women in the country.
So today I'm joined by a long-time friend, 10 years in the making, Moses.
Yeah.
Yeah. He's a national league winner in 2016. The last time we were having,
Kusa winner 2018.
yes, Kusa 2018 winners also, an architect by training. Let me not give away so much, but let's hear it from him. So Moses, welcome. Still working on the title for the podcast, but the conversation is still going to be very necessary. So thank you for accepting to come on board with us and just start this journey.
Asante bwana, nashukuru.
So a quick one, maybe for wale hawakujui wanaweza taka kujua, just do an introduction about yourself.
Majina ni Moses Obushuru. Ya, tumejuana na Boni 2013 nikijoin campus. Nilikupata kama unacheza na team tayari.
Already.
Yeah, ulikuwa kwa team tayari.
Yeah.
Yeah, hata actually sikuwa najua uko tu by the way. Sikuwa najua.
And watu wajui hadi saa hizi.
Sikuwa najua, nilijua after a while that jamaa si watuka alijoin tu team. Yeah. Nilipata mkiwa na kina Pogi, Punjes, kina Hudson. Yeah, ndio time nilijoin team. Kasikia sifa za team, very rowdy team, nobody wants to be associated na hiyo team. Watu wanaogopa hiyo team sana bana. I'm like, hey, is this the place for me bana? Najua mle msee napenda kufanya vitu chini ya maji. Sipendi bali kuna attention, especially wrong attention sana.
Okay.
But well, I think ilibaki just for the love of the sport. Yeah. Nilifeel as long as nyumba naweza jiexpress, sihitaji much apart from you. Bora naweza jiexpress, sihitaji anything else.
Yeah.
The vitu zingine nilifeel tu ni ma side shows. Plus pia nilikuwa nimejua ni campus kusoma bana. Then niliangalia admission letter yangu nikaona imeandikwa umeinvitiwa tu kuja kusoma hii hockey, hii ni hii ni by the way tu hii.
It's side show. And mind you, university inaitwa technical, so yes.
Yeah. So nikafeel nimekuja kusoma hii hockey itakuwa kitu ya kupass time. But with the time I think it grow into much more than just something ya kupass time.
So I think a big shout out to Punjes. This is the guy alifanya hata nikajoin hockey. Personally, hata mimi sikuja Nairobi kucheza hockey.
Yeah.
I came here to do my media studies and kukuja kupatana na TUK wana train South B where the campus is tayari. Two times ukipatana na person you played with hockey going for training back in high school, Kisumu Boys that is, ili spark something, and Punjes was a real big factor on me to join hockey and even joining TUK hockey, mind you. That's just but a side note. Was this true? Umesema ulikuwa umekuja unaambiwa team is really rowdy and nini. This is a big misconception about TUK. So how did you handle that?
The thing is, ukikuja kukutana na mtu kama Hudson, then you know him very well, you interact with him for you're like, hey, okay, this might be true.
I know. Yes.
Inaweza kuwa kweli hawa jamaa walikuwa wanapiga watu nje. Walikuwa wanaleta shida sana, especially wakipigwa ama wakinyimwa chenye wanataka. Wanaleta shida sana huko kwa streets, wanatambulika sana for all the wrong reasons. Then I think tukakuja tukakutana na Mr. Ochieng, that's the sports director. Unajua of course anapenda kupiga story sana. Akatupigia stories kadhaa za team. When you're still new to the team, you want to hear the background kidogo, usikie kulikuwaje. Akatupatia all the good and the bad from his perspective. And you're like, okay, it's not so bad after all, it's just a normal team ya vijana tu. Ile tu adrenaline zinakuwa zinaragwa, zinakuwa high saa ingine wanafanya vitu zenye wanakuja ku regret, but well, tulizoea tu. I think after a while unajifunza ku deal with it. Plus pia I feel inakufunza ku build your own character, how to deal with negative nini perception ya vitu, kama watu hawa wana feel ninyi ni the wrong kind of crowd to be around, ama you know, una develop some thick skin pia.
You have to.
Yeah, that's the only way una survive.
If you're with the TUK, that was one of the ways.
Yeah, by the way, that's one of the challenges I realized I learned after a while. Especially unajua mkikuja team unakuja watu wengi. Plus I feel 2013 tulijoin wasee wengi sana because unajua kulikuwa na double intake TUK. Tuliingia sisi January, then kina Bando wakaingia September.
So I feel that year we had a lot of guys joining. I feel like we had almost a whole other team ilimanage kujoin Stingers hiyo time.
Yeah.
So
Niko na a different perspective on the rowdiness. You know, when we were took it, like, I think I joined a few years after wameanza. So it was always a situation of fighting for your place in every other opportunity, trying to create an identity where the senior hockey is already popular ama iko known with certain kind of teams. So whenever we went for these games, they wanted to look down or brush us off. So this was a way of akina Hudson, akina Daystar ensuring we had a voice or hatukuwa tuko written off before we actually played.
Hamsahauliki, yeah, hamsahauliki before. Yeah.
And I came to realize that was the case. And as tukiwa in-house as a team, it was never the same way. Yes, we had our once in a while situation kama hizo, but it was always positive ama kujijenga towards the long run.
Yeah, of course, ikosagi. Yeah, but I feel that might also be true because after a while, tucheza naye Kusa for like 3, 4 years, eh?
Yes, nimecheza hadi kusi.
Yeah, so I ona after uliacha kucheza, the other new university started joining in, kina MMU started coming in with the hockey teams, Daystar, Kwea, Cooperative, hata nasikia St.
Yeah. Yes.
Paul's wako nayo. So you feel for yeah, college kama hiyo ikianzisha timu ya hockey, everybody's going to look down on you because you are new, watu wajui.
Yes.
Plus we suspect watu menini wanakuja kucheza hatuwajui, they hawajui the sport that much, hawelewi the sport that much, so definitely wata feel superior towards you.
They might not be genuine, yes. Yeah.
So one of the ways I think we mlikuwa mnajiexpress hiyo time ilikuwa through sitaki kusema the word forcefully, but mlikuwa mna make your presence known, na I think ilikuwa na brush off watu, those established guys, the wrong way, hawakuwa wana appreciate you.
Yeah. Already. Yes.
I think that was the main thing mlikuwa mnakosana nao, because wao walikuwa wanataka mkikuja mnyenyekee, na nyinyi mlikuwa mnadai hiyo story by the way.
No, mnakataa kabisa.
Yeah, mnakuja mnakataa, mnataka mtreatiwe equally na wao, na wao hawataki hivyo, wanataka kuwe na some class, wao watreatiwe separately na nyinyi.
Yes. Yes. Like the way guys are.
Yeah.
Okay. That's an interesting way how we got to join hockey Tuk pamoja. But just a little tupeleke nyuma kidogo, ulijoin aje hockey, ulichoose aje hockey, ilikuchoose, you chose it, how did that go about?
I joined hockey, I think, because I was very small in high school. So the other games nilikuwa nakuwa bullied off physically. Yeah. So I tried joining football. I was really good at soccer. Yeah. Na actually nilicheza soccer.
So was I.
Yeah, nilicheza soccer for a while in high school. Nilikuwanga season ya hockey kisha nacheza soccer. I managed to make the school team. Rugby nikajaribu, tulikuwa nacheza ile ya PE tu just for fun, ile tu classmates, juu unajua mtabondana bondana just for fun, si mtu anakubonda kutoa timu. So nilicheza pia bake ile ya kujibamba tu. Badminton nikajaribu pia, I was quite good at hiyo, na table tennis.
Yeah.
I represented the school kidogo.
So then hauchezi nini was that's table tennis, that's basketball, rugby, football.
Okay, zenye naweza sema nilicheza competitively ni table tennis, badminton na soccer. Then of course nika take up hockey, just hiyo ndo nika choose ku stick nayo.
Okay.
So nikiwa form 1 nilivunjika mguu. My first holiday ya April nilivunjika mguu, then nikakaa.
Vunjika, vunjika ama
Kuvunjika ile si kuvunjika ile ya kukatika, ilitoboka, nikableed na ndani mfupa ikaoza, just some si stick, nilikuwa tu home tu, zile chores za home tu kiasi kiasi, nikajigonga mguu.
Stick ama ball. Okay. All right. Pole.
So yeah, it was really bad. Sikurudi shule for half the second term, nilikuja shule half term. So hiyo ni setback, development kwa sports na nini, so sikuwa na take part kwa sports. Nilikuwa natembea na crutches pia.
Okay.
Nitembea na crutches the whole of my form 1, the rest of it nikatembea na crutches. Then form 2 ndo nikaanza kuiacha. Nilikuwa naweza saa nipata mguu impata nguvu vizuri juu the situation was really bad venye ilikuwa imeumia. So taking up a sport, hockey was not an option juu nimeumia mguu na hiyo, yeah, juu hiyo boli ikikuchapa ni uchungu hata ukiwa tuko sawa.
The physicality about it.
So imagine umevunjika mguu bado unapona.
Yes.
So taking up hockey was not an option. So hata the first time niliambia mzazi nacheza hockey, Alikuwa very worried, alikuwa na wasiwasi sana nayo, but then nikavumilia tu, kavumilia tu. Sasa atafanya hawezi control uko shuleni.
Ukiwa shule, yes.
Yeah, but then the first training nilienda hockey, ilikuwa tu by then nilikuwa nimeenda tu kupita nini inafanyika huko. Then I saw these guys na hockey sticks. Uwanja tulikuwa na uwanja at least iko poa.
Murram, nyasi.
Nyasi, ilikuwa nyasi, but ilikuwa at least imefinywa, iko flat, iko vizuri.
Okay. Okay.
I saw these guys wanajibamba, wanakatana watu, wanatenga, wanaweka barrier, wanaambiwa simameni hapo, mpira inachapwa, wanasimamisha, wanashangilia, hey, hey, hey. Kaona okay. Plus ilikuwa watu tu hawana mwili, hawana nini, so nikaona, hey, let me try this thing.
So there's a sport where hitaji
Yeah, haihitaji mwili. Plus the other thing is tulikuwa tunashare uwanja, saa ingine tunatumia uwanja ya girls school the other side, so ilikuwa opportunity pia kuenda Nakuru Girls hiyo side, by the way, yeah.
going across. I know how that was an attraction.
So I remember my first training nilitolewa wrong. Me, I didn't know what wrong is back then.
Wrong is.
Unajua wrong ilikuwanga foul.
Yeah.
Yeah, for dangerous play. Mi nilitolewa wrong, mtu alinigonga mapua na stick. Ai, niligonga tu nikaweka stick chini, mi nikasema
What was the scenario? Ume lose ball, akapata.
alikuwa na ball, so mimi nimeenda kumtackle.
Ehe.
That's my first training, sijui anything, nimeingizwa tu kuja tucheze, tutakufunza rules ukicheza.
As inaendelea.
Yeah, this is one of the senior players actually, was very good. Alikuwa anaitwanga nani? I forgot the name. But was a very good player. Amechukua bola, anakata watu, anakata watu. Mimi nikasema hebu acha bibi niende nione nini inafanyika hapa. Nikaingia vibaya, akageuka. Akainua stick, toka toka, watu wananiambia toka toka.
Toka toka.
Mimi sielewi mbona ananiambia toka. Mimi naona ameacha ball chini. Nikaenda kuchukua. Akainua stick juu akanigonga mapua. Ah! Nikashangaa hii kitu na watu wanagongana hii vitu intentionally.
Tena. Hakuna zile celebration you were seeing earlier.
Sasa mimi nikakasirika sana. Unajua sasa naambiwa makosa ni yangu na mimi sielewi makosa imefanyika, ni makosa ni yangu aje? Mimi nimeendea tu ball. Then nilikasirika, nikaachia hapo hiyo training, nikaishia dom. Sasa nimegonga mapua, ni uchungu, but sikuwa na bleed. Ah, nikafikiria, nikafikiria. Kata wale jamaa walikuwa na wale jamaa, nikajiuliza wale jamaa walikuwa wanashangilia nini?
Nini?
Nataka kujua nini walikuwa wanashangilia. So I went back again, but then with time nikajifunza rules, I learned I was on the wrong side of the rules, those rules za hiyo time back then. Juu siku hizi that's not a foul anymore.
Wrong is no longer a foul.
It's not a foul. Siku hizi inaitwanga for the sake of safety tu, ni safety.
Safety peke yake.
Yeah, hata venye inaitwa ni different na back then.
And how is it now?
Difference ni saizi huwezi gonga mtu. Juu I think
Haufai kama wewe tu uko na advantage haufai kugonga.
yeah, hufai kugonga mtu.
Okay.
Yeah.
But what happens to huyu mtu ana insist kuingia on the wrong?
The umpire, that's where the umpire intervenes.
Ni call ya,
Yeah, anaita for a foul. That's where the umpire takes over the safety of the game.
yeah.
Yeye ndo ana control safety ya game sasa, yeye ana call foul.
Okay.
So most likely hata situation ya escalate to the situation that tuna keep insisting mpaka jamaa ana lose patience na wewe.
Yes.
Yeah.
So mtu ana insist anako in a dangerous position, siku hizi hadi ya kadi inaweza peanwa.
Yeah, yeah, paka kadi unaweza pewa actually.
Okay. Okay, sorry could distract. So where were we, eh?
Yeah, it's okay. So nikajoiningi sport nikiwa form 2 third term. So hiyo time nilikuwa nimepona vizuri, naweza hata kimbia. Nikajoin third term. So season ilikuwa imeisha. So the form 4 walikuwa wanatoka wanajaribu kubuild the team at the next season.
Recruiting for the next season, yeah.
Yeah, you know time nilijoin team. And I think growth yangu ilikuwa very rapid into the game. Juu the first season nilikuwa nishaji establish as a nini, as a player. Hiyo season nilikuwa nacheza season I think for term 1.
Term one peke yake, then in case mume proceed ndio lead coming to second term.
Yeah. So yeah, zina yeah, bado mnaendelea nini. So imagine by hiyo time, that's around 3-4 months, nilikuwa tayari into the team ya shule.
Yeah.
Nilikuwa starter.
Started off defense bado.
Yeah, nilianza defense.
Which side, right, left, center?
Katikati.
Straight off.
Yeah, nilianza katikati.
Okay.
So I think my strength by that point ilikuanga kustop ball na kunini, kupass the long passes. That's why nilikuwa nieko hapo actually. Kutoa ball nyuma.
You'll go to long pass ni gani, hit ama push?
Ilikuanga short hand, ile slap ya mkono iko hapo chini hiyo.
Okay. Oh, all right. I know it, yes.
Yeah, that was very good. Mimi sikuwa na hit ball. Mpaka saizi I still struggle with hitting hit balls, yes.
Nime notice the short hand hata saizi bado in your game sometimes.
Yeah, that was my strength in the game.
Okay.
And yeah, I think the first game tulicheza we won. Then tuka proceed from zonals tukaenda districts.
Back then hiyo ndio ilikuwanga structure. Tukakutana na some other good teams kina Menengai. Hapo ndo nilikutana na huyu jana wa polisi anaitwa Alpha. Yeah, hiyo time tulikutana for the first time na yeye. Very good player. That's why I tell you I'm not surprised ako police. He's one of the guys I recognize, na recognize from back back hiyo time, eh.
Back your time. Yes.
So tukachezanga na Green States, tukawapiga I think 5-0 mpaka wakatolewa zone yetu.
Mulikuwa na Alpha kwa team ama he was in an Okay.
No, he was in Menengai, mimi nilikuwa Nakuru High.
All right.
Yeah. But unajua kuna ile player is so good mpaka unamjua. You just, yeah, unamtambua tu.
You have to.
Is that good.
Institution ya real recognizing real.
Yeah, exactly, yeah. So hiyo ndio hiyo. I think tuliproceed mpaka regionals, tukatolewa. Tolewa I think na Njoro Boys. Season yetu ikaishia hapo.
No, that's form 2 sasa.
Hiyo ni nikiwa form 3. Nilijua nikiwa form 2 third term. Season ya kwanza ilikuwa nikiwa form 3.
Then form 3. Okay, yes.
And after regionals nikarudi back. Then nikaanza kutafuta. Unajua uko high school sasa, season ya hii side ingine imeisha, you have to find something to keep yourself busy.
Imeisha. Kwa naambia kina Richard I did choir after season imeisha.
Nikajoiningi
So tuambie wewe ulikuwa unafanya nini hapo?
after season imeisha, mimi I think hizo vitu za kupanda kwa stage, I'm very shy, hizo siko naweza. Napenda hizo vitu nafanyia.
If it's in a group, I'm so it's individual.
Hizo vitu nafanyia huko ndani ndani. Nishawahi panda kwa stage, but it was still hard. Ile ilikuwa ngumu.
All right.
Ilikuwa ngumu bado. I think nilijoin soccer. Nilijoin soccer. But then sikuwa very active since kuna wale jamaa wanasema huyu jamaa hockey imeisha anakuja huku kutukazia. I think sikuwa na push for it so much. Ilikuwa just something to keep myself busy, but then again bado if you're good at something itaonekana tu.
Definitely.
Yeah. So mwalimu alikuwa na coach soccer akaona si me I'm still good at it, so alikuwa bado tu ananichagua anacheza cheza.
Anaweza kubring on board.
Yeah. So I think I played soccer after hockey. Then nilikuwa na mix it na some club activities. History ya kupanda stage, kuna club ilikuwa inaitwanga International Climate Change ama kitu kama hiyo, something with climate. So being one of the big schools in the region, tulikuwa na representative wa ICC, International Climate Change, kwa shule.
Okay.
Alikuwa anakuja, so kuna time tulifanya some skit, ilibidi tupande kwa stage. I think nilikuwa na fumble lines zote just because nilikuwa scared during that time yote. Tuliendanga mpaka nationals Nairobi, but yeah, but iliwanga tu behind the scenes, je nini inaendelea, niko tu juu, niko club, niko smart na bring up ideas, lazima tu anibebe sasa.
With the same.
Na mimi sitaki kupanda hapo kwa stage na sisi lazima kama unaenda lazima tu upande hapo.
Enda lazima hiyo ikuwe requirement for it.
Lazima ujue hata kubeba nini watu wananienda tu kubangaiza. So yeah, I think that was mainly my nini, my high school. Then after hiyo season nikachaguliwa kuwa captain wa team. After wale form 4 ameenda, walikuwa na insist lazima captain akuwe form 4, mtu senior amekuwa na the team for a while.
Yeah.
So I think season yetu sasa, ile unasemaga hii season yetu sasa, wakati nyinyi ndio mnaingia form 4, season yetu nikachaguliwa kuwa captain. Tukacheza the sport for season yetu, tukarepresent shule, tukafika regionals tena. Yeah, I think so. I think hiyo time tuliendanga most tournaments because ya results zetu za previous season zilikuwa so impressive, shule ikaamua kutupeleka most tournaments. Hiyo ndio time
Saidie na development and also exposure. Yeah.
tulienda most tournaments kabisa. Huo ndo tukakutananga na hizi chuo ziko poa, kina Kamu, Mangu, ingine inaitwaje, iko nini, kuna na Musingu. Yeah, actually Musingu ilikuwa shule ilikuwa niende nini, ilikuwa niende for high school, but nilipita sana.
Musingu also.
That was my undoing. Because you know after a while you learn, wewe unacheza hockey, unacheza poa, then unasikia Musingu inatajataja sana, unashinda vitu, you're like, nilikuwa nimechagua huko bwana, ningeenda huko ningekuwa nacheza hockey.
And then unasikia
But sasa ulipita sana ukaitwa shule, yeah, shule ya watu wamepita, utafanya aje?
worthy of your academics, not for the sports.
Utafanya vipi? Utafanya vipi? Yeah. Anyway, that the year I could bring down anyway, because nilikuwa nimeenda shule kusoma, that was always my priority. Nikasoma. That's why I made the likes of Osicha. Actually Osicha nilimjua high school. Nilikutana na yeye tukicheza against Kamusinga, ile tournament ya Lenana wakatupiga. So kulikuwa na rafiki yangu, deskmate wangu wa primary, alikuwa anasomea Kamusinga High School. Alikuwa anaitwa Johnny. So Osicha after tumecheza game nikamgotea. Unajua ile tu unajua jamaa anacheza hapo, sio like unaenda kusalimia huyu jamaa, but then mimi intention yangu ilikuwa kutuma salamu kwa boys wangu. So I think nilimtuma.
Hiyo ndio time nilikuwa na Osiche, but sikuwa namjua, nilikuja kumrecognize after a while huku nje.
Like,
Sasa ndio jamaa nilitumanga kwenda kugotea beshte yangu.
so unajipata tena kwa the same field after.
Yeah.
Na with hizi ma tournaments una realize nayo which areas were popular ama zilikuwa zinasaidia in the growth of the sports side?
I feel hiyo time ukiwa high school you're still young, you're very young. Kuelewa sport, it's very hard. You need first mtu anakusaidia understanding of the sport ni muhimu sana, kuelewa the basics. So I feel hiyo ndio kitu moja ilikuwa inakuwa ignored. Most school unapata watu wanajifunza basics from each other, na hata mtu anakufunza, yeye anakufunza akikukata, utaelewaje mtu anakufunza basics akikukata?
No, utaelewa hivyo. Yes.
Ni ngumu kwako. Yeah, so yeye hata focus so much on growing you the right way. Yeye hata focus mostly kujaribu kuimpose how good he is on you.
Is on you rather than sharing that with you.
Yeye atakufunza venye anakukata, so utajifunza kujidefend. Wewe ile style yako unajifunza kukata, hata igrow, hata kugrow how to do on the ball. Most of the time itakuwa about him. So unapata most guys wanaingianga in the sport through defense. It's very hard uingie kwa hii game through forward ama midfield.
Forward line ama midfield, yeah.
Yeah, the first thing ulijifunza ni kudefend mtu anakukata. So unapata that defensive side of you iko so advanced than the attacking side. That's why una realize hata sisi as a national team, we're so good at defending.
Defending more than going.
We don't score so many goals. It's because tunaingia in the sport as defenders, most of us.
It's clear hata in the national leagues, the score lines are usually so.
Yeah, our scores are not that impressive. It's very rare upate side na nini.
Ningependa tufunge on how it started in high school, but just maybe some pointers. Nini, what led to team kugrow mkiwa in high school, ama what led to wewe kugrow na the sport so much mkiwa in high school?
I think high school, unajua those are all your age mates. Hakuna mtu mkubwa ama mdogo, no difference ya 4 years is not so much. So plus unapata watu, mtu akiingia game anaingilia form 2, form 3. So unapata nyinyi wote ni kama age mates, difference is not more than 4 years. So nyinyi wote ni age mates, you spend so much time together, the bonding is so easy. Unajua nyinyi wote ni marafiki. Plus I feel the fact that you spend so much time together, mnapata it's easy for you kupanga training. And pia there's so much time. Kuna time is allocated specifically for training. Kuna schedule iko very specific. So huwezi sema ati hauna time ama kuna shughuli nyingine unafanya hiyo time.
For training, yeah. Na utakuwa somewhere else hiyo time.
Yeah, it's very hard. Unajua huku nje na maisha kila mtu ako na schedule yake, but in high school schedule ni same nyinyi wote. It's very easy for you guys to go spend specific time pamoja. Mnaweza panga tu tutakutana time ya training nifanye kitu fulani. Yeah.
Despite basi hizi time zote mko pamoja, then bond inakuwa built aje?
Yeah.
What do you guys do off or on pitch just to ensure your togetherness?
I think tulikuwa tunakutana Fridays for some kind of bash. Tulikuwa na canteen inafunguliwa after preps we meet. Especially hata as sports sisi wote. Plus hiyo time ya season, around hiyo time ya season, most of the time tulikuwa tunapikiwa special meals, wanapata watu wa sports wote mko pamoja all the time.
Okay.
Yeah.
All right. So umemaliza regional, I'm guessing you're in form 4 this time, term 2.
Yeah.
So what's in your mind right about now kuensure team inaendelea na even after?
The thing was to do, mna recruit more guys. Yeah, mnachocha watu, mnadanganya danganya watu hii kitu it's safe, mnawaingiza softly into the game. Yeah. Because I learned after nimegongwa ile yangu, I learned that's so wrong, ile huwezi ingiza mtu hivyo wenyewe. Hivyo utafukuza watu. So there were a few guys wale wafumo, mnaweka sticks hapo nyinyi mkitrain, unakuja unakota, unaona we are going to stay na shika stick anagusa gusa ball, like okay, huyu tutafuatilia huyu. Ako form 1 gani hii na hii na hii na hii. You follow up ni mnakuja paka class yake. Unamuinvite hizo manini, hizo ma meetings na nini. Anakuja ana learn about the sport pia pole pole tu, anakuwa into anaona this is a family, this is somewhere I can belong. Unajua you need that away from home.
Yes.
Yeah, that's usually very important. Yeah, you give him some safe space.
Now that wewe ni bookworm pia, are you Still leaving the bookwork to go to the field, second term, third term, towards inaisha.
Yeah. It was difficult balancing it. For instance, nikiwa form 4 nilispend weekend moja peke yake shuleni. Zingine zote nilikuwa nje ya shule either for academic reasons ama sports. Yeah. Kuna term mpaka deputy, hiyo ni weekend nilispend shuleni, ni deputy aliniforce nispend juu ilikuwa ile academic meeting ya form 4, sikumbuki the right name. But aliniforce juu aliniambia hatuwezi toka shuleni na wazazi wanakuja for academic reasons, ita look vizuri. Na by the way ilikuwa mbele ya assembly, akaniambia especially Moses, hujakuwa shuleni hii weekend yote, wewe hakuna mahali unaenda. So ilikuwa either nimeenda sports ama nimeenda math contest. Juu nilicement jina yangu math contest, nilishinda math contest, nienda ya kwanza nikiwa form 2, ilikuwa Naivasha Girls, nikashinda. Principal akasema huyu jamaa anaenda contest zote from now on. Yeah, from now on anaenda math contest zote. Yeah, so I think hiyo pia ilinisaidia, nilikuwa very active ndani ya shule, sikuwa nini, sikuwa napatikana sana weekends.
Yeah, so I just nataka tuishikilie hapo kiasi tujue if you're thinking about kujoin hockey after unamaliza high school ama it was just supposed to end at that point. But yeah, we are continuing with some of this conversation, so lace up your boots and hold on to your sticks. This tour of the turf is like any other. So keep it tuned.